CCM oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kwa kumshukuru Mungu, niungane na viongozi wa dini kwa sala na dua kukuombea wewe, kuliombea taifa letu na kuiombea watu wote kwa kuwa na amani kiasi hiki. Lakini la pili, jana nilifanya kazi kwa niaba ya Wanageita kukukaribisha. Nilikwambia maneno yafuatayo, narejea. Geita ni mkoa wa raha. Geita ni mkoa uliojaa furaha. Geita ni mkoa wa wachapakazi. Geita ni mkoa wa upendo. Geita ni mkoa unaothamini jitihada zako. Geita ni mkoa wa amani. Kinara wa amani hizo ni wewe mwenyewe. Sasa umeona mwenyewe. Nilikwambia Mbogwe, haya yalikuwa mapokezi. Macho yako yafungue, endelea kuona. Nadhani Mungu anakuongoza, unaona. Hii ndio Geita tunayokupenda sisi wenyewe. Jambo la pili, niungane na wasemaji wote waliotangulia kusema yote walioyasema kwa mkoa wa Geita yamefanyika, na mwelekezaji na msimamizi ni wewe mwenyewe. Tukisema Geita tunakupenda sana, sio kwamba tunaigiza, tunamaanisha tunakupenda, tunakupenda, tunakuamini, tunakuheshimu. Hey, Mungu wangu, maneno ni mengi ya kukupamba mama wewe. Sasa kwa mazingira hayo, wanasema binadamu hawezi akajionyesha ye mwenyewe. Nimekuwa nikisikiliza sana Watanzania wakikupa majina mbalimbali, na majina yale yanaonyesha upendo wako kwa Watanzania. Wapo wamekuita jemedari, jina zuri lenye heshima zote. Wapo Watanzania tunakuita mama wa taifa, jina zuri lenye heshima zote. Leo Geita wamekuambia majina ya wachimba dhahabu ni majina mazuri, yote yale ni kwa ajili ya heshima zote. Sasa kuna jina ambalo mimi huwa naitamka haupo, leo niliseme hapa. Mimi huwa nakuita wewe ni simba jike. Simba jike ndiye huwa anatafuta chakula cha familia, chakula cha Wanageita. Unaokwenda kuyatafuta ni maendeleo, umetuletea. Wewe ni simba jike unayetafuta chakula kwa ajili ya familia. Mungu akubariki sana, Mungu akujalie upendo, Mungu akutie nguvu, afya na maisha marefu, uweze kututumikia Watanzania hawa. Nina uwezo wa kujieleza sana, lakini naamini muda sio rafiki, na watu hawa wanataka wakusikie wewe, wengine tunafagia njia tu. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Nawashukuru sana, asanteni sana.